Aina za tamthilia, aina za tamthilia. Ujambo na karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bikerubo. Leo hii tunataka tuangalie aina za tamthilia. Tamthilia kama tujuavyo ni mojawapo ya aina au kipera kikuu cha fasihi andishi. Vipera vingine ni kama vile riwaya, ushairi simulizi, pana hadithi fupi na pia novela. Hivyo tuanzie tamthilia na tuangalie aina za tamthilia. Aina ya kwanza ni tanzia au tamthilia simanzi. Watu wengine huita tragedy. Sifa zake ni kwamba huigiza mambo yenye uzito kifikra na kihisia. Huwa unapata kuna mikosi na visa vya kutisha. Alafu plot au ule ujenzi wa vitushi huwa vinamzungukia muhusika mkuu. Na muhusika mkuu huyu unapata amekabiliwa na tatizo kubwa na anajaribu kulitatua japo anashindwa kufaulu. Na cha kushangaza ni kwamba kutokana na ile tanzia ili kuleta ile hisia, utapata kwamba nyimbo zinazotumiwa pale huleta msisimuo wa masikitiko. Na licha ya hapo unapata kuna ule uzungumzi nafsia na pia matumizi ya kando ili kupasha ujumbe. Licha ya hayo utapata kwamba katika tanzia msuko hujikita katika suala moja, hakuna kuchanganya maswala. Na kule kujikita katika suala moja ni kwa kusudi la kufanya kwamba hadhira iweze kuvutwa au kuamini kwamba yale ambayo yamemfika mhusika mkuu ni mambo ya kawaida na yanaweza kumfika yoyote, japo jinsi ameweza kuyapitia hangeweza kukwepa. Na hili linafanya hadhira iweze kuvutwa na huruma. Jambo lingine ni kwamba juhudi na ushujaa wa mhusika mkuu unasawiriwa pale, ili kuonyesha kwamba binadamu ni kiumbe dhaifu, kwa sababu anajaribu, anapambana, anapambana, lakini mwishowe huenda anakufa au anauliwa. Ni kama tu mtu ambaye tuseme ana ugonjwa kama wa saratani, anapambana, kama ni zile chemotherapy ameenda, radiotherapy ameenda, anakazana, anafanya kama ni kubadili lishe yake. Unapata baada ya kufanya hayo yote bado mtu anaaga. Hili linaonyesha kwamba binadamu ni kiumbe dhaifu kutegemea kidini, ukiangalia kwa macho ya kidini. Pia mhusika mkuu tunaona kwamba mwishowe anakufa, na licha ya kwamba anakufa, unaona kwamba mwandishi hujaribu sana kuzungumzia yale mapambano ya mhusika mkuu ili kuonyesha ushujaa wa binadamu, the resilience. Baadhi ya mifano ya tamthilia za tanzia ni kama Mfalme Edipode, King Edipode, nadhani mmeweza kupatana nayo, kuna Mzalendo Kimathi. Haya, aina ya pili ya tamthilia inaitwa trejikomedia au tamthilia simanzi au cheshi. Trejikomedia unapata iko katikati ya tragedy na comedy. Haya, hivi ndo unaona kwamba wahusika jinsi wamesawiriwa, tunapata picha halisi ya maisha, ijapokuwa si kwa undani kama vile ingekuwa katika tamthilia aina ya tanzia. Pia unapata kwamba visa au vitushi huwa ni vya huzuni, lakini jinsi ambavyo vinasawiriwa vinakuwa vimewekwa kwa njia ya kuchekesha. Na lengo huwa ni kuchangamsha au kufurahisha. Pia tunaona mtunzi hujaribu kukwepa maswala ya kuhuzunisha, ndiposa anatumia ucheshi. Na tunaona wahusika wakuu hukumbwa na mikasa, pia kuna kutia fora kutokana na matendo, miondoko na mienendo ya wahusika. Mifano ni kama Kifo Kisimani. Aina ya tatu ya tamthilia ni melodrama. Hii unapata kwamba muhusika mkuu ndiye anashinda na matendo ya muhusika mkuu huwa yanasisimua. Wahusika nao husawiriwa wakiwa wanavutia kwa kupiga chuku sifa zao ili kufanya hadhira kupenda au kuchukizwa na muhusika fulani. Na ukiangalia haswa vipindi katika televisheni, tuseme kile kipindi cha Maria kilikuwa kinatumia melodrama. Kuna mahali ulikuwa unafika unapata kwamba hata umemchukia muhusika fulani. Mimi kama mimi nilipendezwa na Maria, ule utu wake, lakini sikupendezwa na aliyekuwa mhusika Bridget. Hivi kwamba hata siku hizi unaweza pata na igiza kwingine, lakini bado unapata kwamba una zile picha alivyokuwa amesawiriwa pale hadi kwamba unachukizwa naye kwa sababu hakuwa na utu, alikuwa anakaa mkali na katili. Hivyo unapata kwamba unachukizwa naye. Hilo ndilo hufanyika katika melodrama. Pia unapata kuna muziki unaoandamana na aina hii ya tamthilia, haswa inapoigizwa jukwani. Alafu unapata kwamba msuko wake ni wa haraka. Alafu dhamira huzungukia mvutano kati ya maovu na wema, na tunalojua ni kwamba wema mwishowe hushinda. Na wema husifiwa ilhali ubaya ukashifiwa. Haya, muhusika mwema anashinda au kuwa shujaa kama nilivyofika kusema. Alafu wahusika husawiriwa kwa njia moja. Hivi ni kusema kwamba wahusika katika melodrama huwa ni wahusika aina ya mraba mmoja au wahusika bapa. Bapa, naam. Kama amesawiriwa kuwa mhusika ambaye habadiliki, ni tuseme mbaya tangu mwanzo hadi mwisho, ni mnyanyasaji, ni mkatili, tutamuita mhusika bapa sugu. Haya. Kisha jambo lingine tunaliona ni kwamba wahusika wanavyosawiriwa ni kwamba yule muovu anaonyeshwa kama anawanyanyasa walio wema, na hili huleta ucheshi kwa kiasi fulani. Na mwanadamu anasawiriwa kama muhusika nguli na mwenye kunasihi maumbile. Mfano wa tamthilia hii ni Miujiza ya Shetani, Shamba la Wanyama, Mstahiki Meya. Kama katika Mstahiki Meya kuna mahali ambapo unampata mhusika mmoja hata akisema Bautan, anajiongelesha. Kuna pale ambapo madiwani watatu wanakutana na mstahiki. Kwingine kuna hata mhubiri ambaye ameenda kuhubiri kisha ndio huyo wanashtuliwa wanaanguka chini. Hiyo ni melodrama. Aina, kabla tuingie aina nyingine ni kwamba tunaona katika melodrama huishia kwa raha mstarehe. Kwa mfano harusi, ikiwa ilikuwa ni wapenzi wawili ambao walikuwa wanaambiwa wasiweze kupatana, lakini mwishowe wanapendana. Kwa mfano pale katika kipindi cha Maria, unapata kwamba Maria mwishowe anaweza kumuoa Louis. Haya, Louis Hausa. Sikumbuki kipindi hicho lakini kilifana sana wakati wa corona. Haya, aina nyingine ya tamthilia ni vichekesho au tamthilia cheshi au futuhi. Sifa zake ni kwamba usawiri hali zisizokuwa za kawaida, hutumia mbinu ya uchuchuzi au ucheshi. Pia dhamira huwa ni kutumbuiza hadhira, na wahusika husawiriwa kwa njia ya kuaminika. Na ukiangalia katika tamthilia hii huwa inaishia kwa furaha, kwa sababu lengo kuu ilikuwa ni kwamba uweze kufurahia, uweze kuchangamka, utumbuizwe. Na pia unapata kuna somo unaweza kulipata pale.
Baadhi ya tamthilia hizi unaweza ona kama vile Vitimbi Mahakamani na kadhalika. Tamthilia nyingine ni tamthilia tatizo au tasnifu. Hapa huzungumzia swala fulani katika jamii na mbinu inayotumiwa sana sana huwa ni taharuki ili kunasa makini ya hadhira, waweze kujiuliza watafanyaje ili kuweza kusuluhisha jambo fulani. Mifano ya tamthilia tasnifu ni kama Mama na Tala, Kitumbua Kimeingia Mchanga. Unapata kwamba mara nyingi tamthilia hizi ndizo hutumiwa kama fasihi teule kwa vyuo vikuu, shule za upili na hivi sasa shule za msingi. Jambo lingine ni kwamba pana tamthilia za kihistoria. Kutoka na historia tunajua ni mambo au ni rekodi ya mambo ambayo yalifanyika hapo zamani au hapo awali, hata inaweza kuwa ni jana. Na yamewekwa vizuri kulingana na yalivyotendeka. Ukiangalia katika tamthilia ya kihistoria, sifa zinazojitokeza ni kama vile mhusika mkuu ni mtu aliyeishi kitambo. Pia unapata imesheheni matukio ya kihistoria. Kwa mfano, unaweza pata mzalendo Kimathi, pia kuna Kinjeketile Kwale ambaye alikuwa ni kiongozi kwa jamii ya Watanzania. Haya yanajitokeza pale. Tamthilia nyingine ni tamthilia ya kawaida au tamthilia domestic drama. Mimi huangazia tu maisha ya kawaida kutegemea utamaduni fulani kama vile familia, ndoa, urafiki. Mfano mzuri ni Bembea ya Maisha. Inasawiri tu maisha ya kawaida, pale tunaona Sara na Yona, kuna mwanawe, hata wana watatu, baada ya kwamba walikuwa wamesimangwa na kuchekwa hawakuwa na watoto hapo mwanzo, hakukuwa na mtu ambaye angeweza kurithi fimbo ya mzee. Kisha tunamuona mhusika Dina ambaye ana urafiki mwema na Sara. Kuna Neema na Bunju ambao wanatumiwa na mwandishi Timothy Arege ili kuonyesha maudhui au migogoro inayofanyika katika ndoa nyingi. Hata kuna mtoto pale ambaye amechukuliwa shule ya bweni, mwingine amebaki. Unaona tu hata Neema ana yaya pale nyumbani. Kuna Yona kuja na kujumuika na wazee wenzake. Unaona tu ni mambo ya kawaida tu. Alafu aina nyingine ni drama ya fumbo. Hii husheheni jazanda na istiara. Na mara nyingi ilitumiwa hapo zamani wakati watu hawakuwa na uhuru wa kuzungumza au uhuru wa kupashana ujumbe. Hivyo basi ilibidi waweze kufumba baadhi ya maudhui. Tuseme wakati wa kutafuta uhuru. Katika hizo harakati za ukombozi unapata kwamba drama ambazo ziliweza kutumika ni drama za fumbo. Kama vile Shamba la Wanyama, utapata wahusika pale wanasawiri watu tofauti tofauti katika jamii. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na nahodha wako Bi Kerubo. Zidi kusubscribe, kushare na hata kulike, na tujifunze kwa pamoja.